Mheshimiwa Mwakamo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri juu ya ujenzi wa barabara hiyo, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, kwa kuwa serikali imeshafanya upembuzi yakinifu kwa kilomita hizo 100 ambazo zinatokea Makofia kuendelea Kisarawe, sasa je, ni lini serikali italipa fidia kwa wananchi hawa ili kupisha ujenzi huo uendelee kwa sababu ni wa muda mrefu? Lakini swali la pili, kwa kuwa barabara hii na kwenye majibu yake anakiri kwamba ametenga pesa kwa kufanyia ukarabati wa muda wakati wakisubiri tukipata pesa, lakini naomba nifahamishe serikali kwamba kwa sasa barabara hii haijafanyiwa ukarabati huo kwa miaka mingi, na kwa kuwa pesa hizi zimepangwa mwaka huu wa bajeti, je, serikali haioni sasa ni muda sahihi kutafuta fedha za haraka kuzifanyia ukarabati barabara hizo kwa sasa? Kwani kipande cha kutoka Mlandizi kwenda Mzenga kina mashimo makubwa, utazani mabwawa ya kuvulia samaki kwa sasa.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Godfrey Kasekenya Msongwe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Michael Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, kila hatua inayofanyika ndo ujenzi wenyewe wa barabara ya lami unavyoendelea. Kuanza kulipa fidia haitaanza kujengwa mpaka kuanza fidia ya wananchi hawa ambao bahati nzuri tayari wameshatathminiwa, thamani ya mali zao imeshafanyika. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Mwakamo kwamba wananchi hawa watalipwa fidia pale tu ambapo serikali itapata fedha, na jitihada kubwa inafanyika na serikali kuhakikisha kwamba tunapata fedha ili tuweze kuwalipa hao wananchi ambao tayari wameshaainishwa. Mheshimiwa Spika, kwa swali lake la pili, barabara hii haijafanyiwa matengenezo. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kupitia bunge hili naomba kumwagiza meneja wa barabara mkoa wa Pwani aweze kutembelea hiyo barabara na kuangalia mapungufu yaliyopo, aweze kuikarabati kwa sababu fedha imetengwa ili wananchi waendelee kupata huduma ya barabara hii. Asante.